Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona guberi ya shingo ya V ambayo itakuwa na mikanda ndani kama unavyoiona kwenye screen. Jinsi ya kukata guberi hii, unatakiwa uwe na kipande chako cha kitambaa ambacho utakuwa umekunja mara nne, na hapa tunaanza kwa kukata kipande cha nyuma. Urefu unatakiwa uwe inchi 58 na kwa upande wa upana unatakiwa uwe inchi 20. Baada hapo utapima shingo ambayo itakuwa na upana wa inchi 3 na urefu wa inchi 1.5 kwa upande wa nyuma. Na baada hapo utatoa shape ya shingo kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, tutakuja kwa upana wa mkono, utapima inchi 7. Na baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa utakuja ndani kwa inchi 1.5 ili wakati utakapokunja mkono wako iwe rahisi. Baada ya kumaliza hapo, nako utatoa shape kwa kunyoosha mstari kama hivi ambavyo unaniona nafanya. Na baada ya kumaliza hapo, ukifika kwenye inchi 1.5 utatoa round kama hivi. Baada ya kumaliza kwa upande wa nyuma tutakuwa tumemaliza, na utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kumaliza kipande cha nyuma, sasa tunakuja kipande cha mbele. Urefu ni ule ule inchi 58, na kwa upande wa shingo tutapima upana inchi 3 kama nyuma, na kwa upande wa urefu tutapima inchi 8. Baada ya kupima urefu wa inchi 8 utapima inchi 1.5. Hii ni kwa ajili ya kile kipande chekundu. Kwa utapima 1.5 hadi mwisho wa kitambaa chako. Baada hapo utanyoosha mstari kama unavyoniona mimi nanyoosha, na baada ya kufika pale kwenye inchi 8 utatoa shape kama hivyo, shape ya V, na utaweka sawa ili kuondoa mchongo. Kwa upande wa mikono ni kama nyuma tu, kwa hiyo utatoa kopi ya mkono wa nyuma kama hivyo ambavyo unaona mimi naelekezwa. Kwa utatoa kopi hadi mwisho wa kitambaa chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata ni wewe kukata kipande chako, na utaanza kwa kukata kipande cha mbele kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Baada ya kumaliza kukata kipande cha mbele na nyuma, kwa hiyo mbele itaonekana kama hivyo. Sasa twende tukaone jinsi ya kukata vipande vya hapo mbele. Kwa upande wa vipande vya mbele utatakiwa uwe na vipande vyako viwili kama hivi. Vitakuwa na urefu wa inchi 60 na kwa upande wa upana vitakuwa na upana wa inchi 5. Sasa twende tukaone jinsi ya kushona. Kwa upande wa kushona utaanza kwa kuunganisha mabega ya guberi yako, na kuunganisha mabega utapima nusu inchi ndiyo ambayo utatumia kwa ajili ya kuunganisha mabega yako. Kwa utapima nusu inchi kama hivi ambavyo napima mimi, na utakwenda kushona kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Baada ya kuunganisha mabega, sasa tunataka tuweke kipande hicho ambacho kina shingo ya V, na kwa ili kuweka kipande hicho unatakiwa upime kwa kufanya kama hivi, kuweka alama kwenye guberi yako katikati, na baada ya hapo utashikilia vipande vyako na kuanza kupima kuanzia juu hadi mwisho kama hivi ambavyo nakuonyesha. Kwa ukipima utapata inchi 61 na robo 3. Kumbuka kwamba tuna vipande viwili, kwa hiyo utachukua vipande vyako viwili kama hivi Vya kwangu vina urefu wa inchi 60 kila kimoja. Na baada hapo utachukua vipande vyako kama hivi na kupima nusu inchi ili uweze kuviunganisha. Kwa utapima nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi napima, na baada hapo utashona kwa nusu inchi ili uweze kuviunganisha. Usikikate kipande hata kimoja, hata kama kitazidi urefu, usikikate hadi utakapomaliza kushona. Kwa utapunguza upana wa juu ambako umeshona, na baada hapo utachukua vipande vyako kama hivi na kuviweka sawa na kupima urefu wako wa pale tulipopata. Tumepima tumepata inchi 61 na robo tatu. Kwa hiyo kwa hivi vipande ukiviunganisha kama hivi urefu wake utazidi, kwa hiyo unatakiwa uache urefu wote. Unaona ukipima hapo na ukija ukipima utapata inchi 63. Kwa hiyo usikikate, kiwache kama kilivyo. Baada ya kumaliza hapo, shingo yetu ya V ina wazi. Kwa hiyo kwenye hiki kitambaa tunatakiwa kwanza tukigawe katikati, kwa sababu tunataka inchi 2.5, huku inchi 2.5 na huku inchi 2.5. Kwa tutakigawa katikati kama hivyo ili wakati wa kuja kushona iwe rahisi. Baada ya kugawa katikati, sasa tutachukua guberi yetu ili tuweze kupima shingo ya nyuma na ile ya mbele. Kwa upande wa shingo ya nyuma tutakuwa na inchi 3.5, na kwa upande wa shingo ya mbele itakuwa inchi 8.5. Hiyo jumla itakuwa inchi 12. Baada hapo utachukua kipande chako na kupima kuanzia pale ambapo tumeishia kushona hadi inchi 12. Huu ndio utakuwa mzunguko wetu wa shingo. Kwa hiyo mara mbili itakuwa inchi 24. Baada hapo utashona kwa kukazia nyuzi kuanzia hapo ilipoishia inchi 12 hadi mwisho wa kipande chetu. Baada ya kufika mwisho, unachotakiwa kufanya ni kugeuza vipande vyako kama hivi, na baada ya kugeuza utatakiwa uende ukanyooshe na pasi ili viweze kukaa vizuri. Kwa baada ya kunyoosha na pasi, vipande vyako vitaonekana kama hivi. Kinachofuata sasa, utachukua guberi yako na pale ambapo tumeweka alama, yani katikati kwenye shingo ya nyuma, ndipo ambapo utaweka kuanza kushona, kwa sababu vipande vyetu navyo vina alama katikati pale ambapo tumeviunganisha. Kwa utaweka kama hivi ambavyo naweka mimi na kuanza kushona pale katikati. Kwa utashona kama hivi ambavyo nakuelekeza. Kwenye kushona kipande cha mbele unatakiwa upime nusu inchi ndiyo ambayo ya kushonea. Kwa ukija ukishonea kwa nusu inchi itabaki inchi 2, na kipande chetu cha mbele uwazi wake kulia inchi 2 na kushoto inchi 2. Baada ya kumaliza kushona upande wa kwanza, utakwenda utashona na upande wa pili. Kwa upande wa pili pia utaanzia pale pale katikati, utakuja utashona hadi mwisho. Kwa baada ya kumaliza kushona, guberi yako itaonekana kama hivi baada ya kushona pande zote mbili. Kwa kinachofuata sasa baada ya kumaliza kushona ni kugongea nyuzi kwa juu. Kipande kilichozidi baada ya kushona utakikata kama hivi ambavyo ninavyokikata mimi. Kwa hiyo baada ya kuzidi kipande chako utachukua mkasi na kukata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata, ndivyo ambavyo utakavyokata. Kwa utakapokata hapo itakaa sawa sawa.
Baada ya kumaliza hapo sasa, baada ya kumaliza na kugongea kipande chako kwa juu kama hivyo ambavyo na kuonyesha, sitaonyesha jinsi ya kugongea. Ukitaka kujua unagongea vipi utaniandikia chini ya comment. Sasa tunakuja kwa vipande vya mikanda. Kwa upande wa mikanda, upana wa mikanda yetu itakuwa ni inchi 3 na kwa upande wa urefu itakuwa urefu ni inchi 14 mara mbili ni inchi 28. Baada ya kumaliza, utachukua guberi yako na kuchukua tape kuweza kupima urefu ambao unataka kuweka mikanda yako. Utapima urefu wa inchi 15. Kwa hapa mimi nitaanza pale ambapo nimeishia kuunganisha mabega kama hivyo, nitakuja hadi kwenye inchi 15. Kwa baada ya kufika kwenye inchi 15, utakuja sasa upime upana wa tumbo. Upana wa tumbo kwa mimi au mzunguko wa tumbo kwa mimi ni inchi 32. Ukigawanya mara mbili unapata inchi, ukigawanya mara nne unapata inchi 8. Kwa hiyo utakuja ushone mikanda yako na utakuja kuishonea kwenye guberi yako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nashonea. Baada ya kumaliza kushona mikanda na kugeuza, utachukua guberi lako na utaweka mikanda yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nimeweka, na utakuja utaishonea kama hivi ambavyo nashona. Kwa hivi ndivyo utakavyoshonea hiyo mikanda. Utashonea kama hivi na baadaye utageuza mikanda yako kama hivi ili kuficha uchafu usionekane. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokatwa na kushonwa hiyo guberi. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Kama unahitaji kitambaa kama hiki, kinapatikana kwa bei rahisi tu. Pia usisahau kulike video zangu, kusubscribe, kushare na kudownload. Asanteni sana.